Subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification.
Haruna Niyonzima alimwekea Zimbwe Boka akatandika kichwa kile, licha mlinzi kucheza ukaenda kugonga mtambao wa panya. King Makasi akatoa 22. Angalia moja kati ya udambwi udambwi, masapta sapta, mahanjumati yale, na huyu ni Papa alimlambisha nyasi mfuko kwenda kichwa kichwa, wakati mtoto wa Gisenyi naye kama kawaida Chama alimvisha mtu kikoi. Ilikuwa tight sana, nafasi ngumu, lakini Simba alikuwa anagongeana. Chama katandika kisu cha chini chini, akakosa target. Mwamba Lusaka huyo ana mind goalkeeper MK14, nice receiving, tandika kwa mguu wake wa kushoto kama alivyofanya goli la kwanza upande ule. Rashid Juma, Simba anataka kutengeneza nafasi, wekwa chini. Mwamuzi anatoa kadi ya njano kwa Azizi Sibo. Rashid Juma alimjaza kwa baiskeli Sibo, akang'oa stendi ile, kenda kasereleka na Mtibwa Sugar. Tazama katika nafasi walizotengeneza Simba mapema tu, John Raphael Bocco alimwekea nguvu ya mamba kumai MK14 akatandika bomu kali kweli kweli, bila huruma. Goalkeeper DA Makonga akashindwa kufanya kitu. Chama akaweka pasi nzuri sana, akapiga banana chop, ndizi ile kazama ndani ya kimia. MK14 akifunga goli la pili.